Namba ya kwanza, unafaa umpatie muda. Kwanza akizungumza msikize and support 100%. Hata kama ni mrongo, kama ni urongo, namwambia hata mimi nilivyokuwa nimekuzaa wewe, nilikuwa nimechoka kabisa, hata nikawa nataka kutoroka. So it gives her, yani she can assimilate herself to a certain condition.
Kumbe siko peke yangu.
Kumbe siko peke yangu, yes. Number 2, unampatia muda alale. Yule mama anafaa ajipumzishe. Mimi kidaktari, nikimaliza mama ikiwa amekuwa na labor, especially CS, ikimalizika huwa na I chase away all the women akisharudi kwa ama wale watu ambao wamekuja kumwangalia. Naambia for the next 24 hours sitaki mtu yoyote.
Muje siku ya pili huko.
Mmoja siku ya pili, huyu mama mwacheni alale. So atabakia na mtu mmoja peke yake ambaye yeye mwenyewe atanieleza kule CS, anyambie mimi nataka mume wangu abaki. Unaona? Saa nyingine wajua mama zetu pia kidogo wako tough on us. Unaona? Ama mimi nataka mama abaki. So ikifika pale nawaambia hasa tushajifungua vizuri, mtoto kwa hivi 1 2 3 4, lakini sasa hivi nataka mgonjwa apumzike. Kwa hivyo nyote nendeni nyumbani isipokuwa mume wake. So hapo nishapeana, daktari ashasema, huwa kidogo inasaidia. Hata mama ataona kwamba daktari ndio alisema.
At least.
Unaona? So simweki kwa yule patient na position ambayo atakuwa anaona.
Ya kuwa.
So ile ukimpatia usingizi inamsaidia sana yule mama, anakuwa kila akijipumzisha kidogo anakuwa fresh. Jambo la pili ni kumsaidia katika ile makuzi yetu. Kama nilivyosema, mama akijifungua ni bora yeye atapata mtu ambaye atamsaidia. Siku hizi hakuna kufua tena nepi, twashukuru. Lakini kuna ile kutayarisha chakula chake, kuna chakula cha mtoto, kuna nini, unaona? So zile zinasaidia pale nyumbani, hata kama si zile kazi kubwa kubwa, lakini kuna kazi ambazo yule mama anamsaidia. Na the best way kumsaidia yule mama nini? Kumshikia mtoto. Unaona?
Kumsaidia mtoto huwa ndio issue kubwa.
Kumsaidia mtoto ndo shida kubwa zaidi. Mama wengine anapenda hii ni nyumba yangu, my rules, I'm doing it my way, unaona?
Nitafanya mwenyewe.
So huwa hataki uingie jikoni kwake. So you have to respect that. Sio wewe umekuja ni mama in law, lazima ufanye the way you think. Sijui mchele ni kidogo, mbona mchele ni kidogo, ongezea sijui. Sasa yeye mwenyewe ako na stress za mtoto na akiangalia sasa hivi unamrule in her room, in her house, unaona? So something like that. Unampatia space, unamsaidia where she needs that help. Nyingine ni kujaribu kuwapatia moyo wale mama kwamba hii ni normal, utaweza, usione kwamba wewe ndo huwezi, utaweza, angalia umepitia a lot of challenges, right now you are almost there, vitu kama hivyo. Yani unampatia moyo kwamba ile anafanya, she's doing the right thing, especially first timers.
Moyo.
First timers huwa na kidogo anakuwa na under confidence. So ile kile ukimweleza you are doing the right thing inamsaidia. Na another thing ni sisi kama umma ama jamii tunafaa tujaribu kuwapitia hawa mama. Unaona, kama hospitali najaribu mpigie yule mama simu, jamii, kuna ile social workers wanafaa wapitie katika vijiji, unaona vitu kama hivyo, so that tuangalie yule mama anasaidika vipi zaidi.